Bwana, mambo vipi mtu wangu ambao unatazama channel hii ya Special for You Tanzania? Bana, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lawafungulia Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Bana, baada ya kufungiwa kwa kipindi fulani hivi Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz baada ya kukiuka maadili na kuperform wimbo wa Mwanza katika jiji la Mwanza kwenye Wasafi Festival, BASATA liliamua kufungia wimbo wa Mwanza pamoja na Rayvanny na kufungia Wasafi pamoja na Diamond Platnumz. Hivi sasa imepostiwa kutoka BASATA, lakini hapo tutaangalia Diamond Platnumz mwenyewe alichokiposti. Wameamua kusema kwamba wanaachia wimbo mpya. Ebana, barua nitakusomea ya BASATA ilikuwa inasoma kama ifuatavyo: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taarifa kwa umma. BASATA yawafungulia wasanii Nasibu Abdul, Diamond Platnumz, Raymond Shabani Mwakyusa, Rayvanny na tamasha la Wasafi, Wasafi Festival 2018. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linapenda kutoa taarifa kuwa leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019 limewafungulia wasanii tajwa hapo juu baada ya kufungiwa kutojihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi kisichojulikana kutokana na sababu za kimaadili. Aidha, baraza limelifungulia tamasha la Wasafi kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Baraza limefikia maamuzi haya baada ya kupokea maombi kadhaa ya kukiri kosa na kuomba msamaha kutoka kwa wasanii tajwa na kampuni ya Wasafi Company Limited WCB. Baada ya kuyapitia maombi hayo ambayo pia yaliwasilishwa kwa mwenyekiti wa bodi la baraza na kwa kuzingatia jukumu la BASATA la kusimamia, kuendeleza na kukuza wasanii na sekta ya sanaa nchini, baraza limeamua kuwaruhusu wasanii tajwa kuendelea na shughuli za sanaa. Baraza litaendelea kufuatilia kwa karibu utendaji kazi wa wasanii hawa na kampuni ya Wasafi Company Limited ili kuhakikisha wanazingatia maadili, sheria, kanuni na miongozo ya kazi za sanaa nchini. Sanaa ni kazi, tuipende, tuilinde na kuithamini. Godfrey R. Ngereza, katibu mtendaji. Lakini baada ya hapo chini Diamond Platnumz alitupia pia caption ambayo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: Shukrani sana sana wizara yetu, baraza letu la BASATA Tanzania, viongozi wote na serikali kwa ujumla. Sanaa ni kazi, tuipende, tuilinde na kuithamini. Happy Independence, Van Boy, Rayvanny. It's time to drop our new 2019 hits now. My people, if you are ready, please comment I am ready. Which means kuna ngoma mpya ambayo inakuja ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny mpya nyingine, ukiachilia ile ya Mwanza ambayo walifanya vizuri lakini ilifungiwa na BASATA. Komenti yako muhimu kutokana na hili ambalo BASATA wamelifanya. Home of Trends Special for You Tanzania, ninakushukuru sana. Kazi yangu kusogezea wewe habari, uipate habari, uwafikishie wale wasio na habari. Asante.